Tulikuwa hatujui ni njia ipi sahihi ambayo tunaweza tukarudisha tena ambayo tulikuwa tunapotea.
Pamoja na kutekeleza majukumu yetu, lakini pia tumeambatana na wanahabari za mitandao. Sisi wote tunafahamu jinsi ambavyo sasa hivi tuko kwenye zama za kidigitali, jinsi ambavyo taarifa zinaenda kwa kasi sana kutumia teknolojia ya mitandao. Tuko katika semina ya wanahabari wa mitandao.
Hali yao ya kawaida ili waweze kuendelea na shughuli mbalimbali za kiuchumi na hivyo kuweza kuijenga nchi yao.
Kwa jina naitwa Dr. Sostheus Geoffrey Hongo, ni site manager wa kituo cha MAT kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwananyamala. Ni daktari wa afya ya akili na uraibu wa madawa ya kulevya. Tupo hapa MAT Kihonda kwa ajili ya kuja kufundisha na kufanya mentorship kwa ajili ya Wafanyakazi wa MAT hapo. Tulianza huduma rasmi tarehe 27 mpaka kufikia leo tarehe 22 Desemba tumeweza kukusanya waraibu karibu 91, ambapo miongoni mwao wasichana ni 7 na wavulana ni 84. Tangu tuanze huduma hii mwitikio katika mkoa wa Morogoro umekuwa ni mkubwa sana, sababu hatukutegemea ndani ya mwezi mmoja kuweza kusajili kwa wingi wa wateja kiasi hiki. Kwa tuna imani mpaka tukifika Januari tutakuwa tunazungumzia kwenye 200 au 200 na. Lakini imetoa picha gani? Picha iliyokuwepo ni kwamba imeonyesha kwamba kulikuwa na shauku kubwa ya waraibu katika mkoa wa Morogoro kuitaka huduma hii, na hata ukiwa unaongea nao wengi walikuwa wanasikitika kusikia huduma iko Dodoma, huduma iko mikoa ya jirani, hapa wanapitishiwa. Kwa hiyo wamefarajika sana waraibu wa Morogoro baada ya huduma hii kuja katika mkoa wao.